Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo kwenye wasaa huu wa tarehe yetu. Huu ni msimu wa pili na leo ni silsila ya pili katika zamu hii ambapo tumeamua kuzungumzia tarehe ya pwani ya Afrika ya Mashariki angalau kuanzia miaka 20,000 iliyopita nyuma. Tulikuwa naye hapa na tunaye bado msimulizi wetu mwandishi wa historia wa Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman, ambaye katika silsila ya kwanza alituzungumzia pwani ya Afrika Mashariki kwa kuangalia eneo na watu wa eneo hilo. Tukaishia kwamba leo tutakapoanza tutazungumzia kuhusu madola au tuseme tawala za watu wa pwani ya Afrika Mashariki kabla ya majilio ya Waportugizi ambao walikuja katika pwani hiyo miaka 1400 kwenda mbele. Sasa Bwana Riadh Al Busaidi, kwanza ni kushukuru tena kuungana nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Mohamed kwa kunikaribisha tena, na inshallah tutafanikiwa na matalabu yetu inshallah.
Naam, karim. Naam, tuliwaacha watazamaji wetu kukuwapa tarehe ilivyokuwa zaidi ya miaka 20,000 iliyopita nyuma, na katika maoni ambayo nimepata kutoka watu wanajiuliza kwamba kumbe eneo hili ni kongwe kiasi hicho. Nikamwambia naam, bila shaka ni kongwe kuliko ambavyo tulikuwa tunafikiria awali. Na hiyo miaka 20,000 ambayo Sheikh Riadh alikuwa ameitaja, alikuwa amesema pia kwamba hiyo ni ya makisio tu kwa mujibu wa machimbo ambayo amewachimbua wataalamu, lakini huenda ikawa hata ni zaidi ya hapo. Sasa leo tunaingia katika silsila ya pili.
Naam.
Tunazungumzia kuhusu madola, mataifa au tawala tuseme za watu wa pwani ya Afrika Mashariki kabla ya kuja kwa wazungu wa mwanzo wa Portugizi kutawala kwenye eneo hili. Bismillah, tuanze hapo.
Bismillah. Inshallah. Inshallah. Kabla tukuanza, ningeomba nirejee kuwakumbusha wasikilizaji tulioyasema mara iliyopita, mara ya mwanzo, halka ya mwanzo. Na katika mazungumzo hayo kama ulivyotaja, tumesema kuwa kuna wataalamu wakubwa sana ambao waliochimbua na waliofanya utafitishi wengi kuonyesha kwa watu wa Afrika Mashariki wameanza kuishi kabla ya miaka 30,000 na kabla ya miaka hiyo 30,000, na vile vile na wa hao wenyewe maprofesa waliofanya jambo hilo nimewataja majina yao na tumekupeni ithibati zao. Alafu tumezungumza juu ya masala ya mafirauni walioandika katika maandishi yao kusema kuwa kulikuwepo na biashara baina yao na Afrika Mashariki, na haya mafirauni tabani ni zaidi ya miaka 7,000 iliyopita. Kwa hivyo ithibati vile vile iko katika kuonyesha hizo athari zilizokuweko. Jambo la tatu vile vile tumewataja watu wa Sumerian na vile vile Akkadians waliokuwa wakija kufanya biashara Afrika Mashariki, na athari zao ziko mpaka hii leo, kama tulivyosema ile Siwa na nini mambo mengine vile vile yaliokuwa na athari ambayo yanatumika mpaka hivi sasa. Alafu tukazungumza habari ya yule Mgiriki Hippalus ambaye alikuja, yeye alikuja hasa mwenyewe kwa akasafiri katika majahazi ya biashara na akaweka daftari ambalo liko huko chuo kikuu cha Toronto Library ambacho kinaitwa Erythraean of the Erythraean Sea, nini, subhanallah,
Periplus of the Erythraean.
yeah, Erythraean Sea, yeah. Jambo moja sikulitaja vile vile katika mazungumzo yetu ni kuwa watu wa Asia walikuwa wakija vile vile mpaka kutoka China vile vile, na wao walikuwemo katika watu waliokuwa wakija kufanya biashara Afrika Mashariki, na kwa hakika athari ziko na maandishi yako kwa Kichina wenyewe wameweka. Lakini jambo muhimu vile vile ni kwa katika waliokuja watu wa kutoka kisiwa cha Sumatra ambao ni pati ya Indonesia hivi sasa, kulikuwa na vita kwao Ukoo mzima wakahama, wakaja na majahazi mengi, wakamalizikia wapi? Madagascar. Madagascar wakaingia pale, kulikuwa wanaposema kulikuwa hakuna watu wanaishi pale, wakaishi wao, na mpaka hii leo wao ndio wakaaji wa Madagascar, lakini asili yao sio kutoka Afrika bara, lakini kutoka Indonesia, na walikuwa wanaitwa Wakwak. Na hilo jina Wakwak kwa hakika wanasema wenyewe ni kwa ama ni kabila yao au ni kwa yale majahazi yao waliokuwa wakitumika yanaitwa Wakwak. Na ndio wakaja wakahamia pale. Kwa hivyo nimetaka kuitaja hiyo kwa mukhtasar kwa sababu vile vile ni muhimu kujua nani wengine waliokuwa wakija katika safari hizi zilizokuja Afrika Mashariki na mchanganyiko uliokuwa umetokea katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo wakazi wa pwani ya Afrika Mashariki ni mchanganyiko wa watu mbalimbali kama tulivyosema, na wengi wamefika kwa sababu ya kufanya biashara na kubaki, wengi wao wamebakia vile vile. Hiyo miji ya pwani haikuwa mikubwa mikubwa sana, yani kwa maanake kuweza kuitaja kama miji ya sasa ya kisasa. Ilikuwa watu wanakuja wanaishi pale sana sana, itakuwa kwa 1000 2000 basi, na ikawa zile dola zenyewe zinaendelea kukua kwa mujibu wa yale musimu walipokuwa wanakuja watu. Watu wamekuja, wengine wakaona kuna maisha mazuri wakabakia pale na wakaendeleza na nini. Lakini tufahamu kuwa hawa watu hawakuwa sio ni kabila moja, yani sio tribes. Ilikuwa ni watu binafsi waliokuwa wanakuja, wengine wakijuana, wengine walikuwa hawajuani. Kwa hivyo walikuwa wanakuja kufanya biashara na kuja na kurejea. Hii ndio nilitaka kwa mukhtasari kueleza, kurejea nyuma tu kidogo.
Naam, asante sana Sheikh Riadh kwamba umetupa mukhtasari wa kile ambacho tumekizungumza na pia kusisitiza nukta ile ambayo ulizungumza kipindi kilichopita kwamba siku zote ambapo tukizungumzia eneo na watu wa pwani ya Afrika Mashariki tusiache alama moja kuitaja ya mchanganyiko, kwamba mchanganyiko wao ndio dhati ya watu wa eneo hili. Hata tukapoanza tarehe yetu tukianza miaka 20,000 nyuma, 30,000 nyuma, 5,000, 7,000 ama 2,000. Na hapa kidogo nataka utupeleke mbele baada ya kutoka katika miaka 20,000, 7,000 iliyopita nyuma, tuje zetu mpaka miaka 2,000 iliyopita kidogo, kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa Yesu, Nabii Isa alayhi salam. Hali ilikuwaje? Mahusiano yalikuwaje baina ya watu wa pwani wa Afrika Mashariki na watu wengine wa kidunia kwa wakati huo? Tuje tu miaka 2,000 iliyopita nyuma.
Kabla ya kuzaliwa Nabii Isa ndio ilikuwa inaendelea vile vile, maisha yalikuwa vile vile ya kibiashara, na walikuwa wanaishi kwa salama, kwa sababu wote walikuwa umuhimu wao ni kufanya ile biashara. Wameona kuwa nini hii, na kwa sababu wao hawakuwa ni kwa mfano kama ni kabila moja au jamaa moja wakaweza kumpiga mwenzake, wote walikuwa na lengo lao ni kufanya biashara na kufanikiwa kwenda na kurudi. Kwa hivyo yule Hiplas alipokuja alikuwa Nabii Isa alayhi salam kisha zaliwa. Kwa hivyo sasa tutaingia, ikiwa utaniruhusu tuingie katika, tueleze yale mabadiliko yaliyotokea baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Au unasema?
Ruhusa, kwa maana kusema kwamba tuje sasa sio tu kabla kidogo, lakini tuje baada ya uzawa wa Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo, na tuanzie hapa. Hakuna shaka, ruhusa. Tafadhali endelea bwana Riadh.
Inshallah. Kwa hivyo kwa baada ya kuzaliwa Nabii Isa hayakutokea mabadiliko mengi sana Afrika Mashariki kwa dhati, kwa sababu matokeo yaliyotokea kwa kuzaliwa Nabii Isa na kuleta dini ya Kiislamu ya Nabii Isa. Nasema haya kwa sababu yeye ni mtume wetu vile vile. Kwa hivyo yalibadilika sana pande za Sham na pande za Mediterranean Sea, yani nchi za Mashariki ya Kati.
Katika upande wa Greece na upande wa Italy na Sham, kote kule ndio mabadiliko yalibadilika, lakini upande wa Afrika Mashariki yalianza kubadilika kwa sababu kuna Wamasri wakaingia katika dini mpya ambao wakawa ndio Macoptic, halafu vile vile Habash au Ethiopia ambao vile vile wakaingia katika dini mpya ambao wao wakawa ni Orthodox Christians. Naleta haya kwa sababu tutarukiza, manake baada ya muda mdogo akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta dini ya Kiislamu. Ilipokuja dini ya Kiislamu, hapo ndo yalikuwa mabadiliko zaidi yamekuja Afrika Mashariki, kwa sababu naam.
Samahani kidogo Bwana Riadh, nitaka nikukatishe ili pia utujaze maarifa hapa, kwa sababu tunaposema kwamba wakati huo hii dini ambayo alikuja nayo Nabii Isa ambayo sisi tunaitambua kwamba ni Uislamu, ingawa wenyewe wanasema ulikuwa ni Ukristo, watu wa Ulaya na watu wengine Ukristo, lakini dini hii ilifika Habash unavyozungumza, Ethiopia. Je, Ethiopia wakati huo tunaoizungumza ilikuwa ni Ethiopia ambayo kijiografia ilifika wapi? Manake wako ambao wanahoji kwamba Ethiopia wakati huo ilichukua pia eneo zima la Afrika Mashariki. Je, ni sawa kusema kwamba na hata wakati huo ilikuwa tayari hiyo alama za mfano nguvu za mfalme Najash kwa mfano zilikuwa zimefika pia katika eneo letu la pwani ya Afrika Mashariki huku chini?
Naam. Hakuna ithbati kuwa ilifika mpaka huko, lakini tukitizama utaona kwa mfano wakati wa Nabii Suleiman Rift Valley imefika mpaka huko kwetu Afrika Mashariki. Kwa hivyo hapana shaka kulikuwa na mawasiliano na mengi zaidi. Utaona hata watu kuna watu ambao wamechukua sura takriban zile zile. Hapana shaka kulikuwa kuna nini athari hizo, lakini kwa kutawala sidhani kuwa walikuwa wametawala. Na Habash kweli wakati huo sio Habash tumejua sasa ilogawiwa na wazungu baada ya kuja kufanya ukoloni, ilikuwa imetapakaa kweli zaidi. Na vile vile hata hivi sasa utaona wewe upande wa Somali kuna sehemu kubwa ambayo ni sehemu ya Habash au Ethiopia, lakini ni wa Somali. Kwa hivyo utaona ile kuwa mchanganyiko ulikuwepo vile vile, lakini ulikuwa sio kama tunavyojua sisi sasa wa mipaka iliyofanywa hivi karibuni.
Naam, shukran. Naam, sasa tuje sasa katika nukta ambayo ulikusudia ulikuwa unataka kutuelezea kuanzia mwaka 610 baada ya Nabii Isa alayhi salam.
Naam. Manake alipokuja yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi katika watu wa Maka waliosilimu wakawa wanaadhibishwa sana na wakawa wanatiwa, wanauliwa na adhabu waliokuwa wakipata, kama vile vile Makristians waliokuwa walipoanza Nabii Isa vile vile walipata tabu sana na wao kukubaliwa na kila kitu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia wale masahaba wake kuwa bora muondoke hapa Maka, nendeni Habash, kuna mfalme wa Kikristo ambaye ni mwadilifu na atakupeni himaya. Na hapa wakatoka wakenda Habash na wakapokelewa baada ya majadiliano, wakapokelewa uzuri na wakapewa mkabala mzuri, wakaishi pale. Wengine wakasafiri wakaja zao Afrika Mashariki. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu walipofika Afrika Mashariki na wao ni Waislamu, wakajenga msikiti ambao uko karibu na uko Shanga, ambao karibu na Lamu. Msikiti ule kibla chake hakikuwa ni Maka, kilikuwa kinaelekea Jerusalem, Beit al-Maqdis. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuonyesha kuwa wamekuja Afrika Mashariki kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Kwa hivyo Waislamu walikuwa wamefika Afrika Mashariki kwa muda wa mwanzo Uislamu ulipoanza kuelezwa na kutangazwa. Hapa wakaishi hapo. Baadaye ule msikiti kwa hakika ilipokuja kibla kikabadilika, ukajengwa msikiti juu yake na ukabadilishwa kibla kikaelekea Maka. Hii athari iko kwa sababu wamechimba watu na wakaona yalitokea na yamekuwa documented, yamekuwa liko katika mabuku ambayo na picha ziko kuonyesha mihrabi ya mwanzo na mihrabi ya pili baadaye. Kwa hivyo hili si jambo la kukanusha. Hili ni vile vile kuonyesha kwa watu walikuwa bado wamefika katika Afrika Mashariki. Na vile vile katika watu wa mwanzo waliokubali Uislamu ni Waomani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka barua kwa mfalme wa Oman wakati huo, ikakubaliwa, wakaingia katika Uislamu. Kwa hivyo wao walipoanza kuwa vile vile katika musimu walipokuwa wanakuja, wakawa wanakuja ni Waislamu na wakaanza kuleta ile dini yao kufuata mila za Kiislamu, na hapa watu wakaanza kuona zile mila za Kiislamu, sio mbali kutoka hawa Maomani, lakini vile vile waliokuja kutoka Yaman na hao waliokuja kutoka Maka wakahamia pale vile vile. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo vile vile halikanushiki kwa sababu athari ziko na ithbati ziko zote.
Nimependa hii nukta ya kusema kwamba walikuja sasa watu wakaanza kufuata mfumo wa dini ya Kiislamu katika baada ya kuja hawa wakimbizi wa mwanzo, muhajirina wa mwanzo ambao walihamia Habash na wengine athari zao zikafika mpaka katika pwani ya Afrika Mashariki, hasa Lamu kupataja, na baadaye pia ukweli kwamba watu wa Oman ambao walikuja baada ya kipindi hicho, maana bila shaka huko nyuma tumezungumzia kwamba watu wa Oman na Yaman na wapi hawakuanza kuja miaka 2000 iliyopita nyuma, miaka 1400 iliyopita nyuma, lakini walikuja tangu miaka 2020 iliyopita nyuma au zaidi ya hapo.
Naam, kabisa. Naam.
Kwa hivyo hawa ambao unaozungumzia sasa hizi na hapa ni hawa ambao walikuja baada ya Uislamu sasa na wakawa wamekuja na mafundisho ya Uislamu ambao wanayo.
Islam.
Lakini swala ambalo kila siku mimi huwa linanikereketa akilini mwangu ni kwamba tukisoma tarehe ambayo inaambiwa tarehe rasmi, tunaambiwa kwa miongoni mwa njia ambazo Uislamu ulitapakaa katika ndani ya eneo la Afrika Mashariki kutokea katika pwani ilikuwa ni kupitia wafanyabiashara wa Kiomani, wafanyabiashara ambao walikuwa wanaingia wanakwenda pamoja na hizi biashara zao huko, na wakaanzisha makazi, wakaishi, mfumo wa maisha ukawaathiri watu. Lakini tunavyofahamu, angalau kufahamu wangu mimi, pengine nitakuwa ninakosea na nataka maarifa yako Bwana Riadh, ni kwamba sehemu kubwa ya Omani ni Ibadhi na sehemu kubwa ya watu wa Afrika Mashariki ndani ya Afrika Mashariki kwa maana ya bara na hata katika eneo la pwani tunazungumzia hapa ni Sunni. Ilikuwaje Waibadhi wakaja na mafundisho ya dini, lakini hawakuja na madhehebu yao yakafuatwa kule?
Wallahi, swala lako zuri, lakini nitakujibu hivi. Kwanza, Uislamu uliingia Oman, sio uibadhi. Uliingia, ulioletwa ni Uislamu, sio uibadhi. Na haya madhahebu yote yamekuja baadaye, sio hata nchi nyingine vile vile. Kwa hakika madhehebu ni hawa maimamu watukufu, watu wakubwa sana waliokuwa ni wachamungu wa bila kiasi, na wao wamejaribu kufananua baadhi ya mambo ili kufahamisha watu mambo ya katika dini ya Kiislamu. Naam, hawakuja kubadilisha dini, dini ni ile ile, na ukitizama madhehebu yote, si Kiibadhi, si Sunni, Shia, Hanafi, Hanbali, Maliki, Shia, wote madhehebu mbalimbali, lakini dini ni ile ile moja, na nini, nguzo zake zile zile zinafuata. Si Mshia, si Mwibadhi, si Hanafi, si Hanbali, si Maliki, Hanafi, wote wanafata sharia nini, nguzo zake ni zile zile. Yalokuja mimi naweza kuyaita ni kama cosmetics. Cosmetics kwa sababu kufahamisha watu, kwa sababu tizama, dini ya Kiislamu haikuja kwa watu fulani, imekuja ulimwengu mzima. Kwa hivyo wengi katika wao wameanza kutizama, walikuwa hawaishi katika Maka au Madina, wanaishi katika miji mbalimbali ya mbali sana, na kule kulikuwa na tabia zao mbali, kulikuwa hali ya hewa ilikuwa vingine, na mambo chungu nzima mengine. Kwa hivyo katika kuitafsiri ile na kuifahamu, Mwenyezi Mungu kaileta dini tuweze iwe ni sahal kwetu, sio ngumu kwetu sisi. Kwa hivyo wao wameweza kuifahamu kusema kuwa okay, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi, si hivi, kwa mujibu wa ile nini. Kwa sababu leo kwa mfano tuseme Mweskimo, na wapo Waeskimo ambao wamesilimu, huwezi kuambia wao lazima watafata kitu fulani kwa mujibu wa dini au kwa mujibu wa madhehebu fulani, kwa sababu nini, dhurufu zao nyingine kabisa. Tuseme siku za baridi, na wewe utayajua hayo zaidi, hakukaliki, huwezi kwenda kwa nini hii na kule zaidi. Na zama hizo kwa mfano hakukuwa na mifereji ya maji na maji ya moto na nini. Kwa hivyo kuna tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofanya, akasema mnaweza kutayama yote, kaleta nini. Kwa hivyo yamekuja mambo mengi katika haya madhahib kufananua baadhi ya mambo ili kusahilisha watu kufahamu ile dini, kumcha wao wenyewe hawa maimamu ni kuwa wanataka wawe wazidi kuwa watu wacha Mungu zaidi. Kwa hivyo mcheni Mungu namna hii utazidi kufanikiwa, sio kwa unajitia katika misukosuko ambayo hutoweza kuifuata ile dini halafu ukapotea. Na hii ndio utaona wao wenyewe maimamu kwa hakika hawakukhtalifiana na walikuwa wanaheshimiana sana. Na iko hadithi ambayo sitaweza kuingia, maana sasa hivi tutabidi tena kuingia katika masala ya dini baina ya Imam Shafi na Imam Hanafi. Baada ya kufa Imam Shafi alikwenda kuzuru watoto wanafunzi wa Imam Hanafi. Alipofika kule wakamkaribisha kusalisha alfajiri, lakini Imam Shafi yeye anatoa kunut katika salati alfajiri, Hanafi hatoi. Lakini walipomkaribisha Imam Shafi akasali, hakutoa kunut. Baada ya kumaliza wanafunzi wote wakamjia, wakamwambia, ya Imam Muadham, sisi tukuitamani sana uje utoe kunut tupate kukusikia. Akasema, mimi siwezi kumkhalifu imamu wangu, yeye alikuwa hatoi kunut, kwa hivyo vipi mimi nitakuja nitatoa kunut na yeye alikuwa hatoi kunut. Tizama ile ihtiramu iliyokuweko na kuheshimiana na kufahamiana. Kwa hivyo hakukuwa na ikhtilafu, walikuwa pamoja wote na nini. Na hii kiibadhi kwa mfano hapa pengine wasikilizaji wengi wanafikiri ni Waomani tu, la, Afrika ya Kaskazini takriban nchi zote na wao ni maibadhi vile vile, kutoka Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, wengi Waislamu wa kule ni maibadhi vile vile. Kwa hivyo sio kuwa ni Waomani tu. Na kwa hivyo tusijibabaishe katika masala haya. Na sasa nitakujibu vile vile kwa nini wengi watu wa Afrika Mashariki walikuwa masuni. Oman sio yote ni maibadhi. Upande wa pwani takriban wote na ambao walikuwa wanakuja Afrika Mashariki, watu wa Sur, watu wa Suhar, watu wa Salat, wote ni masuni, si maibadhi. Na wengi waliokuwa wanakuja kutoka Yaman, imani ni hii. Sasa wao ndio waliokuwa wakishika, waliokuwa maibadhi si wengi sana. Na halafu hao hao maibadhi wengi walioishi Afrika Mashariki wakawa wanafuata madhehebu ya Kisuni, si Mabusaidi tu wala na wengine vile vile. Na kwa hivyo utaona ile kwa sababu ya ule mujtamaa uliokuweko na kufata dini na watoto kwenda kupelekwa chuoni na kupelekwa msikitini, wanafata zile Yaliokuwa yanasomeshwa pale. Kwa hivyo wakifata nini madhehebu yaliyokuwa yakisomeshwa. Na vile vile hapa Oman hivi sasa utaingia wewe msikitini, atasalisha imamu wa Kisunni na ilhali maibadhi chungu nzima wanasali na wote wanafata sawa sawa, hakuna ikhtilafu, anaofunga mikono na asiofunga mikono, hakuna ikhtilafu yoyote. Na vile vile utakuta misikiti atasalisha imamu wa ibadhi na wengi wa maamuma ni masuni, lakini hakuna ikhtilafu vile vile wanafata. Kwa hivyo nafikiri nimeweza kulijibu kwa mukhtasar na kuweza kuwahakikisha watu kuondoa wasiwasi katika akili za watu kuwa hii sio dini mpya wala si dini jipya, na hii ni madhehebu tu, lakini dini ni ile ile na watoto wanafuata ile ile na tunafuata kwa mujibu wa Qurani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Kwa hakika umenipa majibu ambayo na umri wa miaka 44 Alhabibi Sheikh Riadh, na nikwambie majibu ulionipa kwangu mimi ni mapya. Kwa hakika majibu ulionipa kwangu mimi ni maarifa makubwa na maarifa mapya ambayo sikuwa nayo, na nitakwambia kisa ambacho kinanihusu binafsi.
Naam.
Babangu mimi ni Sunni na mimi nimelelewa na upande kwa babangu.
Naam.
Mama yangu ni Ibadhi.
Naam.
Katika kipindi cha kuingia katika kipindi cha umri wa ubarobaro ule, mtu anataka kutafuta utambulisho mpya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ingawa mimi nimelelewa katika mikono ya Sunni, kile kipindi kile nikataka kukhalifu, nikasema mimi nitakuwa Ibadhi, nitakuwa kama mamangu.
Naam.
Baba akaniambia kuwa nenda kajifundisha, akanipeleka kwa Sheikh wa Ibadhi, nikasoma Ibadhi.
Naam.
Nikasoma Ibadhi we, nikawa Ibadhi nadhani kipindi cha miaka mitatu minne hivi. Halafu baadaye ishakuwa na miaka 20 nikarudi katika Usunni, nikaenda kusoma kwa Sheikh wa Sunni, Sheikh bin Omar na masheikh wengine.
Naam.
Sasa hivyo unaambia manake ni jambo ambalo linanipa kitu kimoja kwamba athari moja ambayo labda naweza kuona kwamba imekuja katika hali hii inayozungumza ni ule uwezo wa watu kustahamili, uwezo wa kuvumiliana katika masuala kama hayo.
Naam. Naam. Kabisa.
Sunni anamuoa Ibadhi, Ibadhi anamuoa Sunni, watoto wao wanachagua madhehebu gani wafuate, kwa sababu wote ni Uislamu tu. Hiyo ni kama unasema ni mapambo tu, si jambo la kimsingi sana kabisa, ni mambo ambayo yapo kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Na pia hilo swala ambalo umenifahamisha na nimeshukuru sana kabisa kuniambia kwamba kumbe watu kwa nini watu wa kumbe wa pwani hii ya Oman kusini, kwa maana ya Sur, Salala na kwingine, hao wengi wao walikuwa ni Sunni, ni Masuni, na ndio ambao walikuwa wanasafiri katika hizi pepo za musimu kuja katika pwani ya Afrika ya Mashariki.
Naam. Naam. Naam.
Shukrani habibi, kwa maarifa makubwa sana umenipa binafsi ambayo sikuwa nayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.
Jazakallah khair.
Haya, tuje sasa na maarifa makubwa sana umenipa.
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tuje sasa katika kuendelea na tarehe yetu. Matukio gani mengine ambayo yaliathiri eneo letu hili na maisha ya watu wa Afrika Mashariki katika kipindi hiki ambacho tunakizungumzia, mbali ya maingiliano ambayo yalichangiwa na utamaduni ambao ulijengwa kupitia dini ya Kiislamu, ili pengine tutakapozungumzia sasa kuhusu tawala na watu wa eneo hili tuweze kujua msingi umeanzia wapi?
Naam.
Pole sana.
Katika huku Uarabuni wakati huo yalikuwa matokeo, mabadiliko mengi yanatokea, na katika mambo yaliyotokea katika mwaka kiasi ya 700 baada ya kuzaliwa Nabii Isa, yani mwanzo mwanzo wa Uislamu, watu wengi walikuwa washakuwa Waislamu na nini, lakini kulikuwa na baadhi ya vita, na katika miaka hiyo kulikuwa na ufalme katika eneo ambalo linaitwa Shiraz. Hii Shiraz watu wengi, nitafananua tu kidogo kwa mukhtasari. Watu wengi wanafananua, wanasema ukisema Shiraz wanafikiria ni Iran ya kisasa au Persia zama hizo. Kwa hakika Shiraz wakati huo ilikuwa ni mchanganyiko vile vile wa watu kila aina, lakini zaidi walikuwa ni Waarabu. Hata kwa mfano, kwa miaka mingi sana eneo lile lote mpaka huku chini Bandar Abbas, Kote kulikuwa kunaitwa Arabstan, sio Persia au Arabstan, kwa sababu wengi waliokuwa wakiishi kule ni Waarabu. Na ulikuwa mfalme alikuwa Hassan bin Ali, alikuwa anapigwa vita. Na hivi vita kwa hakika hatutoingilia katika vita gani, kwa sababu wakati ule kama nilivyosema kulikuwa na matokeo mengi katika sehemu hizi, kwa sababu utaona wewe, na nitataja tu manake wakati ule kulikuwa na ikhtilafu katika makhalifa baina ya Sidna Ali na wengine, na akaanza kukhtalifiana hata mpaka mwisho vikatokea vita vya akauliwa Sayyidina Hussein katika Karbala. Kwa hivyo mambo haya yaliyotokea mengi yameleta ikhtilafu katika maisha ya watu. Kwa hivyo huyu mfalme alikuwa anahujumiwa, na wengi wanasema, manake katika historia yetu ya East Africa, na hakika wewe utanisaidia hapa, kwa watu wengi wanasema Washirazi hao, Mashirazi walikuja ni Mashirazi na nini. Kwa hakika si Mashirazi. Mashirazi ni jina tu, kama kumpa mtu ule likawi ya kumuita fulani, wewe ni Msomali, si fahamu unatoka wapi, Mogadisho wapi, Barwa wapi, wewe Msomali tu. Kwa hivyo imepewa lile jina kama nini hii. Kama wa Omani, nitapinduka kidogo nieleze jambo jingine. Waomani wengi wanaitwa Wamanga. Kwa nini? Kwa sababu miaka 5000 kabla Omani ilikuwa ikiitwa Manga, na watu waliokuwa wakija zama hizo, ilikuwa biashara kubwa ilikuwa kwenye pande za Sohar, kwa sababu kulikuwa na shaba, na shaba ilikuwa muhimu sana kwa Akkadians na Sumerians, walikuwa wanafanya biashara ile na kupeleka nje kwingine, na wale walikuwa Magan. Mpaka sasa Oman inajulikana, wakati mwingine inaitwa Majan, lakini ile je haitamkwi, inaitwa Magan. Ndio maana wengi walipokuwa wakija Afrika Mashariki, Wamanga hao, manake nini? Wanatoka Magan, watu wa Magan, wa Majani. So hivyo ndio likawaselelea lile Wamanga.
Naam.
Hili jambo nimetaka kulisema kwa sababu watu wengi pengine hawalijui jambo hilo. Sasa
Na bado nilikuwa nasema jambo hili pia linaonyesha kwamba mahusiano baina ya Waafrika Mashariki na Waomani yana miaka mingi kulikoni utawala tu wa Abu Saidi ambao ulikuja muda mfupi sana.
sana kabisa kabisa sana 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 sana.
Naam. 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 Naam.
Na mengine yako mengi sana, kwa sababu hata Afrika Mashariki wengi kabila zao zilipotea, kama kina An-Nabhani waliokuja wakaishi Afrika Mashariki, kulikuwa na makabila pale ambayo wao wanafuata upande wa mke. Kwa hivyo hawatoweza, mtoto akizaliwa hatofata nini kabila wa baba, anafuata wa mama, kama vile Wangazija na Majuz vile vile wanayo. Kwa hivyo Afrika ilikuweko makabila hayo walikuwa ambayo wanafuatia upande wa mama zaidi kuliko wa baba na watoto ni. Kwa hivyo wafalme wa pande za Lamu na kule kwingine walitokea wengine ikapotea ile nasaba yao kwa sababu ya kufuata upande wa mama, na tunajua kuwa manake walikuwepo hawa waliokuja kutoka Oman zama hizo, miaka alafu ya miaka kabla hiyo. Na hapa vile vile kama walivyosema, hii Wamanga ni zama za tokea za Akkadians, na walikuwa wanakuja na wakiitwa Wamanga kwa sababu hiyo. Sasa huyu mfalme alipokuja, alipokuwa anaanza kuhujumiwa, akawaambia, alikuwa na watoto 7, akawaambia watoto wake, bora muondoke kabla hatujahujumiwa tukauliwa. Kila mmoja apande jahazi lake, achukue watu wake na vitu muondokeni, nendeni, tawakkal ala Allah. Wakaondoka na majahazi yao mbalimbali, na yote kwa sababu wasiwe pamoja wote, kama Nabii Yakub alipowaambia watoto wake, msiingie, msende Misri nyote kwa pamoja, mingieni milango mbalimbali. Hii ni hikma ya watume ya zamani. Basi wao wakaondoka, kila mmoja wakaupata musimu wa Kusi, wakaja Afrika Mashariki, wakakimbilia Afrika Mashariki. Na hapa huo ulikuwa utukufu wa ya dini ya Kiislamu ulikuwa ushaenea mpaka mwisho ikawa inaitwa, wazungu wanaita the Golden Age, ambao wakati ule ulikuwa ilmu kubwa zote za kisayansi ambazo ni za leo zilikuwa zimefanywa na wataalamu wa Kiislamu, na hii hawezi mtu yoyote kukanusha kwa sababu yameandikwa katika historia zao wenyewe wazungu, na wanajua. Na alipofika Spain ndo hadhara kubwa iliyotokea, na hawa wote kina Ibn Sina ambao wao wanaita wamewabadilisha majina, na waliokuwa haya sasa hivi algorithm na mambo mengi chungu nzima yote. Wewe hakuna science hata moja ya leo iliyokuwa sio Muislamu aloianzisha. Sisemi Mwarabu, nasema Waislamu, kwa sababu ni dini ya Kiislamu ndio iliyoleta hadhara hii, sio nini, kwa sababu kila mtume alikuja na sifa zake, lakini Mtume Muhammad alipokuja alikuwa akapewa ilmu. Na hii ndio jambo ambalo tunasahau sisi, kwa sababu hii ndio jambo kubwa aliopewa na ikaendelea kubwa sana mpaka mwisho. Katika eneo la Sicily alikuwa mfalme mmoja Roger the Third, ambaye yeye alikuwa ni akipenda sana mambo ya geography.
Naam.
Katika huu mwaka 1150 yeye akamtaka mtaalamu mmoja jina lake Muhammad Ali Idris, ambaye ni baadaye yeye ndio alikuwa katika wakubwa sana waliokuwa wakiandika wakifanya hizi mepu za ulimwengu, mepu za kila pahali. Yeye alifanya mepu ya Afrika Mashariki ya ziwa kubwa la ambazo ati sasa tunaita Lake Victoria. Nasema ati manake alopafanya yeye miaka 1000 iliyopita hapana anomdhukuru, lakini kaifanya mepu ya sehemu ile na ziwa lile kama lilivyo, na vile vile akafananua kuwa maji yanayoteremka katika milima ya Qamar, manake the Moon Mountains, yanateremka mpaka yanaingia katika lake hilo lake, na halafu yanaingia ndio yalofanya River Nile. Yote kafananua haya na kayaleta, yameandikwa na ithibati iko. Kwa hivyo utaona wewe kwa mfano kama mambo kama haya walikuwa already watu wanajua Afrika Mashariki na walikuwa wanajua vile vile ni hadhara iliyokuwepo kule. Na alafu sisi ndo tutakuja baadaye inshallah tutazungumza habari ya mambo ya kuita Lake Victoria na sijui Rhodesia na nini, hayo tutakuja kuzungumza inshallah baadaye katika halqa nyingine inshallah. Lakini sasa turejee katika hii habari yetu ya watawala waliokuja kutoka walioendeleza utawala Afrika Mashariki. Kama nilivyosema, alikuwa mfalme kule nani upande wa Shiraz, ambapo ni katika mwaka 960 kama hivi walikuwa wanapigwa vita, akawaambia watoto wake, huyu alikuwa mfalme, alikuwa jina lake Hassan bin Ali, na alikuwa na watoto 7, akawaambia waondoke wote mbalimbali, wachukue majahazi yao na watu wao na vitu vyao, watawakkal ala Allah, waondoke. Wakapata musimu wa Usi, wakamalizikia Afrika Mashariki. Mwanawe mmoja Ali bin Hassan alikuwa akafikiria yeye alipata upepo akamalizikia Mogadishu, lakini pale hakupata nini mkabala mzuri, akaondoka akamalizikia Kilwa. Na wengine walikuwa majazi yao waliofika Barawa, na wengine wamekwenda wamefika Pemba, wengine wamefika
Unguja.
Tumbatu na kisiwa Unguja, kisiwa cha Unguja. Maanake kisiwa cha Tumbatu na kifananua mbali na kisiwa cha Unguja mbali. Na baadaye nitaeleza kwa nini nimekifananua hivyo, na visiwa vingine vile vile, lakini zaidi tutamtaja huyu aliofika kisiwa cha Kilwa. Alipofika pale alikuwa kile kisiwa kulikuwa na mfalme wa pale, akamwambia anataka kukinunua. Chief jina lake alikuwa Almuli. Almuli akamwambia mimi nataka kukinunua hichi kisiwa nipate kuishi hapa. Akamwambia okay, nitakuuzia, lakini kwa mujibu wa vitambaa vya rangi rangi mbalimbali kizunguke kisiwa kizima na ndio bei yake. Akakubali, akatoa vitambaa ambavyo kutoka huku wapi nchi hizi alikuwa vilikuwepo, na yeye alikuwa akakipenda ni vitambaa vya rangi rangi mbalimbali, akampa, akakinunua kile kisiwa, pale akaishi, akaanza wewe na watu wake. Ikatokea hadhara kubwa sana na maendeleo makubwa sana pale, kwa sababu wao walikuja na watu walikuwa already wana elimu zao na utamaduni wao na kila kitu, wakaanza kukitengeneza kile kisiwa. Hata katika mwaka 1130 alikuja Ibn Batuta kutembea, akafika kisiwa cha Kilwa. Alipofika pale akakisifu sana, kusema kuwa kisiwa ambayo mji mzuri sana, umepangwa uzuri, majumba yake ya mawe, njia barabara zake zimetandikwa kwa mawe, na watu wote wanavalia uzuri, wanaume wanavaa uzuri na wanawake wanavaa hariri na madhahabu, na majumba yao yana mabustani ya matunda. Akasifu sana nini hii hadhara iliyokuwa pale na nini hii. Na huyu mfalme aliendelea sana kwa sababu upande ule ulikuwa ndio bidhaa nyingi zilikuwa zinakuja kutoka bara Afrika, si dhahabu, si pembe za tembo na mambo chungu nzima, kwa sababu ulikuwa pale karibu na ndio watu naitwa sasa Zimbabwe. Kulikuwa na ufalme mkubwa huko ndani uliitwa Mwana Mutapa, na kulikuwa na dhahabu nyingi ilikuwa inaletwa. Kwa hivyo walikuwa wakinunua wakileta dhahabu pale, na walikuwa nini, ikate ile biashara ikaenea, watu wengi waliokuwa wafanya biashara wakajua kama kuna pahala sasa hivi Kilwa ndo ukitaka chochote nenda Kilwa. Kilwa ikabadilika kabisa, ikawa ndo mji mkubwa mpaka Mogadishu ikaporomoka na visiwa vingine za biashara ili kwa sababu ya Kilwa. Kwa hivyo mfalme wa Kilwa akanufaika sana, ufalme wake ukazidi kutapakaa, ukatapakaa mpaka Mafia na visiwa vingine, takriban Afrika Mashariki kote kukaanza kuwa na athari ya ufalme wa Kilwa. Na athari ile kwa sababu sio yeye peke yake, kwa sababu ndugu zake walikuwa huku kwingine vile vile. Kwa hivyo mawasiliano ulikuwepo. Lakini jambo ambalo vile vile muhimu kulitaja kuwa katika ile athari yake na utamaduni wake, ulikuwa wakiandika, wameandika nini wanaita Kilwa Chronicles, yani nyaraka za Kilwa ambazo zimehifadhiwa wakati wote na zilikuwa zinaandikwa. Ni kama kusema kuwa walikuwa wakiandika daftari au diary ya mambo yaliyotokea na hivi na nini, kila ilikuwa zimeandikwa nini. Lakini walipokuja Wareno wakaihujumu, wakaliiba, wakalichukua zile nyaraka zote. Wanasema walizichoma moto, wengine wanasema walizitupa pwani, lakini zimepotea kabisa. Na baadaye, miaka baadaye, zilipatikana kama copies ya zilokuwa muswada zikiandikwa kabla hazikufanywa ilo daftari lenyewe. Zikapelekwa kwa Said Barghash. Said Barghash akaamrisha litafsiriwe, likatafsiriwa kwa Kiingereza, na alimpa kopi balozi wa Kiingereza zama hizo. Na hapa vile vile tutatazama, tutaona kuwa zile nyaraka lazima zimeandikwa kwa Kiarabu hata kuweza kutafsiriwa na kila kitu. Kwa hivyo hawa waliokuja sio Mairani au Mapersians, they were Arabs, walikuwa ni Waarabu, asili zao za Kiarabu, wakizungumza Kiarabu na tamaduni zao za Kiarabu, kila kitu. Wakajenga miji, wakaujenga mji mkubwa sana, wakajenga ma castle yale, hata jina la nini hii ngome zile zinaitwa Husni kubwa na Husni ndogo. Husni ni ngome kwa Kiarabu. Kwa hivyo hata jina lake mpaka hii leo inaitwa Husni kubwa na Husni ndogo zilizokuweko pale. Na ukitizama utaona ule utukufu uliokuweko pale na ukubwa wa yale majumba yaliyokuwa na mapambo yake, lakini yote ni sasa hivi ni magofu. Bahati mbaya hapana anayotizama kuwa yaimarishwe, yatizamwe na kila kitu, lakini athari iko na yanajulikana yaliyotokea ni hii. Sasa huyu ni katika Kilwa na biashara aliyokuwa ikifanya na ufalme aliotandaza kote nini. Wengine walifika, mmoja katika wao alifika Tumbatu, kisiwa cha Tumbatu, na wanasema katika mwanzo wa visiwa vilokaliwa ni kisiwa cha Tumbatu. Manake Unguja vile vile walikuweko watu, lakini hata zama hizo alipofika yule Hippalus alikuwa akisema kisiwa cha Unguja ni chakaa tu, hakuna watu, kuna wavuvi tu wawili watatu basi, hakukuwa na hivyo hadhara hivyo. Lakini walipofika wao Tumbatu wakabakia pale na wakajenga mji mkubwa wa fakhar vile vile kama vile Kilwa, majumba ya mawe na misikiti na mambo chungu nzima ambayo athari ziko mpaka leo. Na kwa hakika nakumbuka miaka ya hivi katika hamsinati manake walikuweko jamaa wa Kitumbatu waliokuwa wanaijua historia yao na wanatafakhar wa historia yao. Bwana mmoja alikuwa akisema yeye akalitaja jina lake na babu zake mpaka generation ya 57. Manake karejea nyumba, mimi fulani bin fulani bin fulani 57 mpaka kamfika kwa huyo wa mwanzo aliotoka huku
Shirazi.
Shiraz. Na akasema jina lake alikuwa Yusuf bin Ibrahim, Yusuf bin Sultan bin Ibrahim Al-Alawi. Tazama hapa ndo hayo ndo mambo yenyewe ya kuweza kujua kwa lile jina Yusuf bin Sultan bin Ibrahim Al-Alawi. Al-Alawi ni kabila katika makabila ya Kiarabu waliokuwa huko. Inaweza kuwa katika upande wa kaskazini ya kisiwa cha Arabuni au upande wa Iraq au Shiraz, waliokuwa Waarabu wakiishi kule, na hii ndio wao yeye alipolitaja kalitaja mpaka kwa huyo nani, yeye ndo alipokuwa, na akasema kuwa yeye alikuwa anatoka kutoka huyo Yusuf katoka Bushihr. Bushihr ni vile vile ni kibandari ambayo ikitumika sana karibu na Shiraz, na kataja hivyo. Na ukitizama athari, sijui kama mimi ninazo picha, baadhi ya picha za magofu ya Tumbatu. Kwa hivyo ukitizama utaona wewe ile hadhara iliyokuwepo kule na utamaduni uliokuwa kule, lakini kitu kilokuwa kimepungua pale ni kwa sababu ni kisiwani, watu wengi walikuwa wanakwenda, biashara kubwa ilikuwa ni upande wa bara. Kwa hivyo Upande wa bara ndio ulikuwa zaidi biashara kubwa kuliko upande wa huku visiwa vya pwani. Huku walikuwa nazo biashara kama kwa mfano yale makobe ya makobe na vitu vingine walikuwa wakiuza vile vile, lakini sio kama vilivyokuwa upande wa bara. Kwa sababu bara kule kulikuwa na mambo mengi yalikuwa kutoka bara ndani yakiletwa pwani na yakiuzwa na biashara ikaendelea. Kwa hivyo hapa walikiishi zaidi kiujamaa, kiujamii, kifamilia manake.
Kidogo hapa Sheikh Riadh, nakusudia kwamba unaposema bara panapohusia kisiwa cha Tumbatu, tunakusudia bara ni kisiwa cha Unguja hapo bila shaka, au vipi?
Naam.
Kukusudi hivyo?
Bara ya Afrika kwa sababu kule ndio kulikuwa na pembe za tembo, nini, manyoya ya nyumbu, pembe za vifaru, dhahabu, mambo mengi yalikuwa yanatoka bara ya Afrika kuletwa pwani kuuzwa na hawa wafanyabiashara sana wakienda kule kuliko kuja visiwani, kwa sababu hakukuwa na biashara kubwa sana ya hivyo.
Naam.
Ingawa wengi waliokuja baadaye wakaona uzuri wa visiwa vile na wakabakia pale. Na kubakia pale manake wakaanza kufanya familia zao pale pale, wakaanza kuishi pale. Wengine hawakurudi tena makwao kutoka, lakini wakaishi pale wakaanza kulima, wakaanza kufanya, wakaendeleza maisha yao pale baada ya kuendelea na biashara. Na lakini hadhara ilikuweko, na vile vile utaona nini hii mambo mengi yaliyotokea kama hivyo manake. Pale Tumbatu yule alipojenga alipokaa yule mfalme amiri aliokuja, ule mji ulikuwa ukiitwa Yakut Emerald, manake uzuri wake ulikuwa unaitwa Yakut. Yakut imekufa, hakuna tena, wala hapana, sidhani kama watu wanakumbuka jina hilo, ulikuwa kwa mji unaitwa Yakut. Na huu ndio ilikuwa kama ni capital ya kisiwa cha Unguja nzima, ilikuwa ni Tumbatu. Sio hivi sasa, baadaye baada ya miaka ndio ikateremka chini ikawa hivi mjini Unguja. Vile vile watu wengi wanazungumza habari ya, tukizungumza habari ya haki ya Unguja, utawala wa Unguja na nini, wanazungumza habari ya nani, Mwinyi Mkuu. Mwinyi Mkuu watu wengi wanamkumbuka au wanamsema yule bwana tunaona picha yake na mtoto wake, lakini yule sio Mwinyi Mkuu, yule kirembwe cha Mwinyi Mkuu.
Mhm.
Mwinyi Mkuu mwenyewe hasa alikuwa anaishi ndo wapi kajenga jumba lake, wapi, billahi nimeshasahau sasa, Dunga.
Mhm.
Kulikuwa na jumba kubwa Dunga, yeye ndo alikuwa akiishi pale, na yeye alijulikana. Wareno mara mwanzo walipokuja Unguja walimtaja. Kwa hivyo inaonyesha kuwa tokea zama hizo alikuwepo, yeye ni alikuwepo kule, ni mfalme wa upande wa Unguja, kisiwa cha Unguja.
Naye ni katika kizazi kile kile cha Hassan bin Ali wa Shirazi au ni kizazi kingine?
Naam. Naam.
Yeye huyu mwenye mkuu wa Dunga ni kizazi kile kile cha Hassan bin Ali wa Shirazi au ni kizazi kingine? Hapana.
Haisemi kwa sababu wao vile vile wametokea pande za Arabuni, lakini hawakusema kuwa katika maana, kwa hakika yeye aila yake ni masharifu, inasema ni masharifu kwa sababu wao walikuwa ingawa wametokea Arabuni, lakini sidhani hakuhusiana na mashirazi waliotokea Shiraz wa Hassan bin Ali, ukoo mwingine, lakini wao wamefika vile vile wameishi pale, na inaweza kuwa wakijuana au hawakuwa wakijuana zama hizo, manake kulikuwa hakuna mawasiliano kwa kusema kuna barabara unakwenda nini, Tumbatu iko wapi na Dunga iko wapi. Na vile vile wengine walifikia Kizimkazi. Kizimkazi walikuwa ni wale wale watu wa Hassan bin Ali, na athara na hadhara iliyokuwepo Kizimkazi utaona ni vile vile. In fact ukitizama Mihrabu ya msikiti wa Kizimkazi ni ile ile nakshi ambayo utaikuta Oman, ile mihrabu. Kwa hivyo na maandishi na kila kitu ilikuwa kwa Kiarabu. Hata makaburi utaona yameandikwa kwa Kiarabu, hayakuandikwa Kifursi, na khati ama za kawaida au za nini kufi.
Naam, kufi.
Watatumia kufi ambazo zikitumika sana, ama kufi au jamii nini, na yameandikwa kwa Kiarabu na majina yao vile vile utaona ni majina ya Kiarabu. Kwa hivyo ingawa tunasema sisi hawa ni Mashirazi au wanajiita Washirazi, lakini ni kwa hakika ni Waarabu. Huyu Mwinyi Mkuu tunaomsema hivi tunamuona sasa na picha na kila kitu, huyu kwa hakika kazaliwa katika 1785 na alifariki katika mwaka 1865. Kwa hivyo ni karibuni tu, ingawa yeye ndo anaotajwa sana, lakini kwa hakika sio yeye ndo Mwinyi Mkuu wa mwanzo.
Kwa hivyo majuzi
Mwinyi Mkuu ndo alikuwa huyo bwana, na alikuwa nini hii kamata kweli kweli nini ufalme wake, akiogopwa sana na watu wake, na alikuwa anasemekana alikuwa na ujuzi wa mambo ya ruhania,
makarama.
na ndo au inaweza kuwa mambo ya uchawi, lakini alikuwa na mambo hayo yeye, na alikuwa ndo kukamata nini. Huyu Mwinyi Mkuu tunamuona nini hii, yeye alikuwa baadaye, yes, alikuwa Mwinyi Mkuu, na mwanawe alipofariki mwanawe akawa, lakini kwa muda wa miaka miwili mitatu tu, alipokufa yeye ishamalizika ule ufalme wao ukamalizika, kwa sababu yule mwanawe alikuwa hakushikilia ile nini hii aida yao ya kutaka kuendelea nao. Taban baada ya hapo tena ndio ufalme wa Omani wakaingia, ndio ikachukuliwa ikawa wamechukua wao tena. Kwa hivyo hapo vile vile utaona wamekunguja vile vile, kulikuwa na athari zao Dunga, Kizimkazi, Tumbatu na sehemu nyingine vile vile ambao watu walikuwa wamekaa. Pemba ni vile vile kulikuwa na athari nyingi Pemba kwa hakika, na wengi katika mmoja katika wao aliofikia Pemba alikuwa ni Amir Harun, anajulikana kwa jina la Harun, na alipokufa kaburi lake mpaka hivi sasa liko, nafikiri gofu lake linaitwa kaburi la Harun. Sijui kama jamaa wameweza kulisikia au nini, lakini wengi kulikuwa na maathari nyingi mahala mbalimbali katika kisiwa cha Pemba. Kuna Ndogoni, kuna Pujini, Chwaka ya Pemba, sio Chwaka ya Unguja, Vitongoje, Makongwe na kwingineko vile vile kulikuwa na athari nyingi na majumba ya yale yale kama yaliyofanywa kule Tumbatu na Kilwa, namna ile yalikuweko kule ya mawe na mabustani na nini, yote yamekuwa ni magofu sasa, lakini athari zile ziko hivi sasa.
Naam, ya Tumbe.
Na vile vile utaona kuwa wao kama huyu bwana Harun katajwa kwa sababu yeye katika ndio wa mwanzo aliofika akatajwa kwa jina Harun, na kaburi lake vile vile linaitwa kaburi la Haruni. Lakini yeye katika hawa maamiri waliofika wakafikia Pemba wao. Kwa hivyo Pemba vile vile ilikuwa na, lakini Pemba kabla ya miaka 20,000 vile vile ilikuwa na watu wale tuliowataja, kwa sababu kulikuwa na uchimbaji wakakuta zile vifao na vyungu vya udongo wale ambavyo vilikuwa vya kizamani sana, na lakini havikusemwa watu gani, kwa sababu nafikiri ilikuwa tena vimepatikana, lakini hapakuwa na watu pale waliokuwa maana waliokuwa wakiishi pale. Imekuja baadaye tena ndio hapa waliokuja kutoka Shirazi, wao ndio walioanza kutawanyika Pemba na visiwa vya Unguja na kwingineko, ili kumalizia nini hii kwa mukhtasar kwa hakika, kwa sababu kwa hakika kusema la kweli, History ya miaka 10,000 huwezi kuitaja kwa saa moja.
Naam. Naam.
Na haya ninayoyataja ni kama unatia nini katika ndoano, unatoa unatia nini hii
Unatia chambo.
chambo, kwa sababu naomba na inshallah vijana wa sasa wanaopenda historia watachukua haya ni kama ni chambo kuweza kwenda kutizama historia yao, kuichimba zaidi na kuitizama.
Naam. Na kuchimba zaidi.
Umuhimu wake sio kwenda kutafuta vitu vidogo vidogo vidogo. Umuhimu sasa, kama tulivyosema, tumetoa ile sura kubwa fulani na fulani na fulani na mambo yaliyotokea wapi na wapi. Hizi ni alama, ni kama maboya ya pwani. Unaona boya lile, lakini sio ni lazima pale ndo kuna samaki. Lile ni boya la kukufuatisha wewe uende wapi. Kwa hivyo hizi kwa hakika nakushukuru wewe sana Bwana Mohamed kwa kuleta, kwa sababu haya maelezo mengi ni ya watoto wa sasa, vijana wa sasa ambao wanaopenda historia yao waanze kuchimbua, waisome, wajue yaliyotokea, wasifate tu kama walivyoandikwa, kwa sababu mengi yameandikwa na mengi yameandikwa na wazungu, lakini wameandika kwa mujibu wa mizaji zao na nini zao, vile vile kwa hawayafahamu yaliokuweko, hasa ule utukufu wa tabia na utamaduni uliokuweko zama hizo. Kwa nini ulikuweko? Kwa nini wanafanya hivi? Sio kwa hawa walikuwa hawajui kitu, wajinga hawa. Kwa sababu nini? Wao wanajihisi wao ndio walikuwa wameendelea mbele. Kwa hivyo haya ndio mambo muhimu sana ndugu zangu.
Naam. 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 Tayib, Sheikh Riadh.
Na samahani,
Naam.
nimesema pengine si pahala pangu pa kusema.
Hapana shaka yote ni mahala mwake humu. Kwa hakika nilikuwa umetangulia mbele kwa sababu nilikuwa nataka lakini shaka itakuwa ni kipindi kingine hiki. Leo inshallah tufike hapa. Nilikuwa nataka kujua kitu kimoja, maanake huwa tunaambiwa katika tarehe kwa mfano ya eneo letu ambayo mmekusikia, nilikuwa nataka kujua kutoka kwa wewe kwamba kuna kipindi watawala takriban wote wa hizi dola za Waswahili wa Afrika Mashariki walikuwa ni wanawake. Yaani kwa mfano Unguja alikuwepo sijui Mwana Fatuma, mwana wa mwana, alikuwepo sijui Mwana Miza upande wa kaskazini, alikuwepo sijui Mwana gani, Mwana Mkisi.
Naam. Naam.
Kulikuwa kuna eneo zima hili laonyesha kwamba lilikuwa na watawala wa kike wanawake. Na nilikuwa nataka kujua labda pengine katika vipindi vijavyo inshallah kuzungumzia, maana bila shaka hawa watawala hawa walikuwa ni kabla hawajaanza Waportugizi kuitawala ile eneo, na ilikuwa ni kipindi cha tarehe, lakini pengine katika vipindi vijavyo.
Naam.
Kwa leo alhamdulillah, nashukuru kwamba umetupatia maarifa makubwa sana na kama ulivyosema umetuwekea alama za kuzifuata sasa kwa wale ambao wangetaka kuchimba na kuyaingia ndani haya mambo, basi haya ndio maboya, haya ndio maeneo ya kuweza kuyapita.
Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Naam, naam.
Jazakallah khair. Naam, hiyo habari ya watawala wa kike kama nilivyosema mwanzo, kuna fulani walikuwa na kweli walikuwa na huyu mwana Fatuma kwa hakika, kwa sababu ni mtoto wake mkubwa alikuwa nini. Kwa hivyo sio kwa sababu walikuwa wanafuatiza wa kike tu, lakini inaweza kuwa kwa sababu mtoto wa kike ndio alikuwa mkubwa, kwa hivyo yeye ndio alitawala. Lakini vile vile tusisahau kuwa mwanamke ataolewa, na akiolewa, akizaliwa mtoto, yule mtoto ama atafata upande wa baba au atafata upande wa mama, inategemea ile tabia za wale wenyewe waliokuwa dini hii wanazozifuata.
Mila zao.
Kwa hivyo hapa si jambo kubwa kwa hakika, wala si jambo la uchunguzi mkubwa, kwa sababu halitosaidia kitu kwa yale maendeleo yatotokea baadaye au yaliyotokea baadaye, kwa sababu ni wafalme ni wale wale, na atakuwa yule mwanamke atakuwa kaolewa na mume wake, hapana shaka atakuwa na ataweza kuendeleza mambo zaidi, vile vile kumsaidia mke wake kuendeleza ule ufalme, na mtoto atapata kote kuwili, atapata upande wa baba na upande wa mama.
Na hata ndo kama tulivyosema mwanzo, mama yako alikuwa Ibadhi, baba yako Suni, kwa hivyo ufate wapi? Lakini umefata kote kuwili, kwa hivyo umepata manufaa ya huku na huku, na wao vile vile walikuwa wakipata huku na huku. Baadaye dini tabia nyingi zilizokuja na wengi waliokuja wakawa wao ni paternal, maana upande wa baba zaidi. Kwa hivyo ikawa mengi yanafuata upande wa baba badala ya kufuata upande wa mama.
Naam. Naam. Basi Sheikh Riadh, ni kushukuru sana. Alhamdulillah, si haba kwamba leo katika silsila yetu ya pili tumepata kuweka alama nyingine za kuziangalia na za kuzifua za watu ambao wanataka kuutafiti, lakini pia umetupa ufafanuzi mkubwa na mzuri ambao unahusu tareikh yetu katika kipindi hiki cha kabla ya majilio ya Waportugizi. Labda biidhnillahi alkarim, katika kipindi kinachofuata katika silsila yetu ya tatu tutaanza sasa kuangalia kuhusu sasa walipoanza kuja sasa Waportugizi, walioyakuta na ambayo waliyafanya kabla hatujaingia tena katika hatua nyingine.
Naam. Naam. Kabisa, inshallah, inshallah.
Asante.
Lakini tena ndio yale yale nilosema, tutaichukua history ya miaka 200 ya utawala wa Kiportugizi kuisema kwa katika
Asante. Kiduchu. Naam, bila shaka, lakini kama ambavyo umesema.
hatutoshiba, hatutoshiba, tutakuwa na kiu sana, maanake kuna mengi ya kusemwa, lakini inshallah tutajaribu kuya nini hii, na kama vile vile nilivyosema, inshallah vijana wanaopenda history watajaribu kuyafukua zaidi na watajaribu kuchimbua kuijua history yao kabisa, sio kama waliokuandika wenyewe wazungu kujipaka rangi nzuri kuwa wao hawajafanya jambo baya.
Naam, naam. Naam, naam. Na. Naam. Naam.
Lakini inshallah tutazungumza inshallah halka biidhnillah inshallah.
Billahi alkarim, biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi, akupe afya, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukutane katika kipindi kinachofuata Sheikh Riadh.
Amin. Na wewe vile vile Mwenyezi Mungu atakuhifadhini wewe na wasikilizaji wako wote, na Mwenyezi Mungu akupeni afya na furaha na akuwekeni katika hifadhi yake daima inshallah.
Amin, amin, Allahumma amin. Basi mtazamaji wetu wa Gumzo la Tareikh Yetu, hapa leo tunafika mwisho, au tuseme tunaweka alama ya kituo kidogo, si kituo kikubwa, lakini tunaweka alama ya kituo kidogo kwenye silsila yetu hii ya pili katika msimu wa pili wa tareikh yetu, na hapana shaka tutakuwa tunapo wiki ijayo kuendelea kuizungumzia tareikh ya pwani ya Afrika Mashariki kwetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.